Wanachoita watu kama kina Ali Baharu pengine wanasema relative tension baina ya utanzu au baina ya maisha yake binafsi ya kisiasa na siasa ambayo zinahusu au zinahusu ulimwengu mzima. Na kwa sababu moja, sababu yenyewe ni ile ambayo Mohamed Said aligusia kwamba mwananadharia amekuwa akitumia nyenzo za uchambuzi za Kimarx katika maisha yake mwenyewe na vile vile katika maisha ya kisiasa. Maisha yake mwenyewe utaona kwamba alipokuwa na hili jambo ambalo Salma hujalitaja, lakini ningefikiri wewe utalitaja kwamba katika jamii zetu za mfumo dume, katika mfumo wetu wa unaitwa mfumo dume, sio? Comrade Khamis akiwa London, mke wake wa mwanzo ambaye alikuwa ni Mhabeshi na ambaye alikuwa katika tabaka, alitokana na tabaka la Kimwinyi la Ethiopia, alilazimika kumfuata Mfalme Haile Selassie na kumwacha yeye na mtoto wao Samira akiwa na miaka 3. Kwa muda wa miezi 6 Hamisi ndio alikuwa akimlea mtoto, akibadilisha nepi, akimsafisha, na baadaye akasafiri naye kwenda kujiunga na mama yake kule Ethiopia. Lakini alipofika Ethiopia, familia yake ya mkewe ilitaka abakie pale. Ni family ambayo ilikuwa inajiweza, ilikuwa ni karibu sana na Mfalme Haile Selassie na chochote alichotaka angelipata, lakini kwa vile akitumia ule ule uchambuzi wake wa Kimarx, alijichambua mwenyewe binafsi, akaona kwamba haya si maisha ya mtu kwa mwelekeo wake kufuata kuwekezwa na kupewa sadaka na mamwinyi, na kwa hivyo akaamua kurejea nyumbani, akaja hapa Uingereza, akaacha kule mambo alikuwa akifanya Uingereza na masomo na mengineyo, na akaja kuingia katika harakati za vyama vya wafanyakazi na baadaye Labour Party na baadaye mapinduzi na baadaye Baraza la Mapinduzi na baadaye jela na yote ambayo yamemkuta hapa. Na kuna sehemu ambazo zinashtusha, yuko jela alafu anamwona mwanawe mdogo maskini, kwa sababu ya utundu anamkuta yuko jela pamoja na watu wazima wengine. Kuna mambo jela amekutana mambo ya Makonde, watu ambao walikuwa ni marafiki, mateso aliyopata. Lakini sauti ambayo inachomoza katika simulizi hii yake yeye ya maisha yangu ni sauti ya ukweli, ni sauti ya unyenyekevu na vile vile sauti yenye kutaka umoja wa Wazanzibari uzidi kuimarika. Na tushukuru kwamba leo tuko hapa na tunaweza kusema tunayosema na kuzindua kitabu kama hichi tunachokifungua, kitabu ambacho ni kizito kwa kila aina, si kwamba ni kizito kukibeba tu, unaweza kuweka katika mlango kuzuia upepo usivunje mlango, lakini ni kitabu kizito kwa yale ambayo yamo ndani yake. Na kwa hilo, kwa niaba ya Wazanzibari wote, Sheikh Khamis, na zaidi ya hapo nakushukuru kwamba umeweza kuchukua muda wako na kuandika kitabu hichi kwa manufaa yetu sisi sote, na kwa lengo la kwamba watakaotufuata hawakufanya makosa ambayo nyinyi na sisi wengine wote tumeyafanya. Na kwa hakika kitabu hichi kinamuumbua kila mtu, hakuna mtu anayenusurika katika kitabu hichi, si Islamic Party, si Hizbu, hata sio Mapati chama chake mwenyewe. Hakuna kiongozi ambaye mkuu ambaye ananusurika vile vile, si Sheikh Ali Musi, sio Sheikh Karume, sio Comrade Babu, wote wameumbiwa ndani na kwa makosa ameonyesha, lakini vile vile pale ambapo anahitaji sifa amewasifu, na pale ambapo ameona kuna taksiri amezionyesha taksiri zenyewe, ili sisi au watakaofuata waziepuke kwa maslahi ya Zanzibar itakayostawi. Kwa hivyo kwa hivi sasa sichukue muda mrefu, lakini nitangaze kwamba tunakizindua hichi kitabu rasmi.
Yangu 800 mpaka 1900, haini au mhanga wa mapinduzi. Hilo ni swala ambalo ukishasoma utaweza kujibu mwenyewe. Asanteni sana.
Asante sana sana Mr. Ahmed Rajab kutufungulia kitabu chetu, na baadaye Mr. Mohamed Yusuf atazungumza zaidi. Hichi kimezinduliwa, lakini kinapatikana wapi sasa kama watu wakikihitaji? Lakini naomba tu nimpishe Dr. Isa Miraji sasa, baada ya maneno haya mengi mazuri yaliyozungumzwa, kutupa neno la shukrani. Karibu sana daktari.
Meza kuu, Bwana Khamis, waliohudhuria hapa wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla sijatoa neno la shukrani, ningependa kueleza kwa nini Bwana Comrade Khamis Abdallah Ameir ameandika kitabu hiki. Ikumbukwe kwamba miaka miwili nyuma iliyopita, Bwana Mohamed Said ambaye yuko kule mbele alizindua kitabu cha Hashir Seif Hashir ambacho kina jina la Mimi Umapati na Mapinduzi, kitu kama hiko. Na baada ya kuzindua, na kulikuwa na mjadala wa kitabu kile, na walihudhuria wakaona kwamba mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 yametekwa nyara, lakini kitabu hakijasema nani hasa aliyoteka nyara. Kwa hivyo waliko akasema lazima atoke mtu na kuandika kitabu ambacho kitaonesha wazi kwamba haya mapinduzi ya Zanzibar yametekwa nyara kwa wazi kabisa. Na Bwana Ameir pale akapendekezwa aandike. Kwa hakika alikataa, na akataka akasema basi kama ataandika mimi nitatoa editorial. Kwa hivyo nikakubali ili aweze kuandika, na alhamdulillah, nashukuru na nyote mmeshuhudia leo namna gani Bwana Khamis, ambao watu wengi wanamuita kama theoretician, amekuwa mjuzi wa kuandika. Watu hawakufikiria hivyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, na leo tunashuhudia kazi yake nzuri ambayo mimi naweza nikasema kwamba ni Encyclopedia of the Contemporary History of Zanzibar. Kila kitu kimo ndani, kila kitu, hakuacha hata senti. Kwa hivyo natoa ile background kwa nini Bwana Khamis ameandika. Nimeambiwa nitoe neno la shukrani. Bwana Khamis kisha shukuru, na mimi nikisema nashukuru narejea tena, na sipendi kurejea, na yeye mgonjwa. Kwa hivyo kwa ufupi tu nitasema kwamba nawashukuru wote waliohudhuria hapa, na hasa waliotoka nchi za mbali na kuja kuona namna gani Bwana Khamis kama theoretician ni mjuzi wa kuandika. Alijificha na ndio kazi yake, haonekani, lakini sasa hivi dunia nzima itamuelewa kwamba tunaye Mzanzibari ambaye ameandika na kuachia wasia mzuri hapa Tanzania. Asante sana Bwana Khamis. Kwa haya machache nakushukuruni nyote na rejeeni nyumbani salama salimini. Kwa haya machache, asante.
Ya pamoja ama tusome dua kabla tukisha picha inaendelea.
Napenda kusoma dua kwanza ili tukaenda kupiga picha iwe ni ya mwisho. Tunaomba Shekhe atusomee dua. Namuona nani na au Shekhe naambiwa.
Asante, jazakallahu khair.
Imebadilika kidogo. Karibu sana.
Kwanza tusome alhamdulillah الفاتحة بنية القبول وقضاء كل سؤول ومأمول صلاح الشأن بلوغ المرام وحسن الختام وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الكرام الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwanza tunamshukuru Mola wetu kwa kutuwezesha sote kufika hapa na kuhudhuria katika majlisi hii karimu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na uzima na kuweza kujadili hayo yaliyozungumzwa hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu wote waliokushatangulia mbele ya haki, na aondolee adhabu ya kabri na fitna za kabri, na aepushe na moto wa Kiyama, na ajalie awatie katika pepo bila hisabu. اللهم انا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب ومانا من العذاب ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك أرحم الراحمين. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رحم المساكين ويا أرحم الراحمين، يا سلام سلمنا المسلمين بجاه سيدنا المرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Baadaye picture. Labda watu wa picha mjiandae pia basi.
Asante sana mwenyekiti. Ndio. Nimewahi kuulizwa hapa, nafikiri Ali Swaleh hapa yupo pale, alitaka kujua hivi vitabu vipo na kama vipo vinapatikana wapi? Sheikh Ali Swaleh, vitabu vipo vingi tu na vinapatikana katika bookshop moja kuanzia leo, nafikiri kuanzia, no, sio kuanzia kesho, baada ya shughuli hii vitapatikana katika bookshop ya Alif Bookshop Mkunazini hapo mkabala na Baba Tatu. Nafikiri si mwenyewe yuko hapa, tumemwalika. Kwa hivyo vitapatikana pale. Na leo hapa tunapo kwa wale wanaotaka kununua hivi vitabu leo leo hapa hapa vipo vitabu, na kama wanataka Sheikh au Comrade Hamisi awatilie sahihi, atafanya hiyo. Haya, kama wapo wajitokeze, wende pale tuwalipe pale, basi watafanya vitabu. Haya, sasa ni upigaji picha.
Bora ingemaliza bwana Ame. Picha moja, signing, picha moja kwa moja mwisho nafikiri.
Tumalize nini?
Pengine shughuli yako. Lakini signing picha iwe mwisho kabisa.
Vitabu. Unajua hatutaki kumweka sana mzee hapa, unaona. Kwa hivyo sisi tunapiga picha. Sheikh Hamisi kama ataweza kuendelea atasaini, hakuna tatizo. Kwa hivyo waje tupige picha kwanza. Picha hapa hapa mbele tu.
Wananiita Bwana Hamisi, wengine wananiita Comrade Hamisi, lakini mimi Alhaji Comrade Hamisi.